Mechi 18 ameshinda 15, ametoa sare 2, amepoteza mechi moja. Chini yake Simba imefunga jumla ya goli 45, ikafungwa goli 17, amepata clean sheets 8, ameondoka na kombe moja la ngao ya jamii. Huyu ni Roberto Oliveira Robertinho, kocha wa zamani wa Simba aliyetimuliwa baada ya kupoteza mechi moja dhidi ya Mtani kwa goli 5-1. Nikikuuliza swali, je, Roberto kutimuliwa ameonewa? Kila mmoja ana majibu yake. Mwingine anasema tuangalie takwimu zake, amepoteza mechi moja tu, kwa hiyo ameonewa. Mwingine anasema hajaonewa, alistahili, pira objective linachosha sana. Je, sisi SoccerData tunasemaje? Je, ni kweli ameonewa au alistahili? Majibu yote yapo hapa. Binafsi napenda sana kusoma comments za watazamaji wangu. Andaa hoja zako. Mwisho wa uchambuzi huu utaniambia una neno gani juu ya kutimuliwa kwa Roberto Oliveira Robertinho. Twende sawa. Kama ni mgeni hapa hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Fuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania.
Je, unahitaji biashara yako kuwafikia zaidi ya watu milioni 13? Kama jibu ni ndio, basi hii ni fursa adhimu kwako.
Adhimu kwako.
Kuelekea sikukuu za Krismas na mwaka mpya, tangaza biashara yako na SoccerData kwa punguzo la hadi 50%. Niseme nisiseme? Tangazo lako litatengenezewa video bure, mention bure, bila kusahau tax za kutosha. Cha kuzingatia hapa ni biashara yako itatangazwa kwa kila uchambuzi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie au tucheki WhatsApp kwa simu namba 0710 679 388.
Narudia
0710 679 388. SoccerData tunasema tangaza nasi uuze zaidi. Wote mnakaribishwa.
Yes, habari ndiyo hiyo. Sasa ni punguzo la 50%. Tangaza nasi uuze zaidi. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Nimekuwa nikimfuatilia Robertinho kuanzia mechi yake ya kwanza hadi ya mwisho. Nimemfuatilia kuanzia kwenye ligi hadi kimataifa. Nimekuwa nikimchambua kila mechi anayocheza. Lazima nikiri kuwa kama kocha ana ubora, lakini pia ana udhaifu wake. Ubora wa Robertinho upo kwenye imani yake na misimamo ya kifalsafa aliyokuwa nayo. Roberto aliamini timu yake bora ni ile inayotawala ukanda wa mpinzani. Timu yake aliifundisha hivyo na mazoezi yake yalikuwa hivyo. Aliamini ushindi unapatikana kwa kupigania kwa mpinzani. Hivyo timu yake kuanzia kwa kiungo wa ulinzi, mabeki wa pembeni, wote walitakiwa kupanda juu zaidi kuutawala ukanda wa mpinzani. Kwa hili timu ilikuwa bora, lakini swali likawa ni jinsi gani timu inatakiwa kureact muda mchache baada ya kuporwa mpira. Hapo ndipo timu ikafungwa goli nyingi za counter attacks. Ikafika kipindi timu zote zinapokutana na Simba, cha kwanza ni kuwaachia mpira, waruhusu wafike langoni kwao, kisha wawapore mpira na wawashambulie kwa kushtukiza. Mbinu hii ilitumiwa na timu kubwa wakiwemo Al Ahly na Young Africans. Walitumia pia timu za daraja la kati kama Mtibwa Sugar na hata Mbeya City. Kwenye mpira, assessment ya kocha haianzii kwenye makosa tu, huanzia kwenye vitu viwili vikuu. Kwanza ni uwezo wake kubuni mbinu na pili ni maendeleo ya kimbinu kwa kila hatua anayopitia. Na hapa ndipo kukawa na lile swali maarufu ambalo hata sisi SoccerData tumekuwa tukijiuliza bila majibu. Kwa nini Simba inafungwa magoli ya aina moja huku kukiwa hakuna dalili za kupatikana kwa njia ya kumaliza changamoto hiyo? Hapa tuna sababu tano kwa nini Roberto Oliveira Robertinho alistahili kutimuliwa. Twende hivi.
Moja, alishindwa kuja na mbinu ya kuilinda timu na mashambulizi ya kushtukiza.
Falsafa yake ya kutawala ukanda wa mpinzani ilikutana na changamoto nyingi ikiwemo kuruhusu wapinzani kufanya counter attacks kwa mafanikio. Robertinho alishindwa kabisa kutatua changamoto hii kimbinu. Alishindwa kabisa kujua anatakiwa kujilinda vipi timu yake ikiwa katika ukanda wa mpinzani na ikapokonywa mpira. Kama umekuwa mfuatiliaji wa SoccerData, bila shaka utakumbuka tumepigia kelele sana hii changamoto, lakini kwa bahati mbaya haijawahi kutatuliwa.
Mbili, alishindwa kuhakikisha wachezaji wanakuwa na viwango vikubwa muda wote.
Acha nisisitize hapa kidogo. Katika football, kazi ya kocha sio kubeba mataji. Kuna kazi muhimu zaidi ya kubeba mataji. Mataji huja baada ya kazi hii ambayo Robertinho alishindwa kuifanya. Kazi ya kocha ni kuhakikisha kila mchezaji aliyopo kwenye kikosi chake anakuwa na maendeleo ya kimbinu na kiwango kila siku. Hii huhusisha kiufundi na kiintelijensia. Kazi ya kwanza ya Roberto ilikuwa ni kuhakikisha kila mchezaji katika kikosi chake anakuwa na kiwango cha hali ya juu. Kila mchezaji anakuwa wa moto katika kiwango chake cha mwisho cha uwezo wake. Usione kocha anabeba mataji ukadhani labda ana bahati sana. La hasha, bali anapambana sana kuhakikisha kila mchezaji wa kikosi chake anakuwa na kiwango bora. Simba ya Roberto ilikuwa na wachezaji wengi lakini wanaotumika ni wachache. Simba yake ilikuwa haina uwezo wa kufanya mabadiliko ya wachezaji hata japo watano katika kikosi cha kwanza. Hii haijawahi tokea. Simba yake inayoanza kwenye first 11 ilikuwa na tofauti kubwa kiviwango na wachezaji waliopo benchi. Maana yake silaha muhimu ya Roberto ilikuwa ni first 11 pekee. Sababu kulikuwa hakuna kitu. Msimu huu katika dirisha kubwa la usajili, kabla ya msimu kuanza, Roberto alisajili wachezaji 11, lakini wawili pekee ndio aliowatumia mara kwa mara. Wengine wote alishindwa kufufua viwango vyao na kuruhusu ushindani ndani ya kikosi chake. Hapa tu alifeli.
Tatu, alishindwa kufanya squad rotation.
Huwezi kufanya squad rotation kama Boko watatu ni Baleke mmoja. Huwezi kufanya rotation kama Ngoma mmoja ni Abdalla Hamisi wawili. Hili haliwezekani. Kitendo cha kocha kushindwa kupambania ubora wa kila mchezaji kulimnyima fursa ya kuroteti kikosi. Timu isiyofanya rotation hukumbwa na matatizo kadhaa. Kwanza ni ongezeko la wachezaji majeruhi. Pili ni uchovu uliopitiliza kwa wachezaji wa kikosi cha kwanza. Tatu ni timu kuwa na mbinu moja na kukosa ubunifu kwa sababu kila siku ni wachezaji wale wale wanaopewa nafasi. Imagine wewe ndio ungekuwa kocha wa viungo pale Simba, ungefanya nini kama wachezaji wanatumika kupitiliza? Kocha mkuu hataki kabisa kufanya rotation japo kuzuia uchovu kwa wachezaji wa kikosi cha kwanza. Lazima uonekane huimudu vyema kazi yako. Kumbe kocha mkuu anachangia pakubwa. Nataka kusemaje? Roberto kwenye hili amefeli.
Nne, alishindwa kuwaamini vijana, alitawaliwa na uoga.
Kila kocha ana imani yake juu ya aina ya wachezaji anaopendelea kuwatumia. Kocha mzuri ni yule anayezalisha damu changa katika kikosi chake, na hii hata kama sio kwa ukubwa ule kama ilivyo kwa Chelsea ya Uingereza au Barcelona ya Hispania, lakini bado kocha hashauriwi kuwatupa kabisa vijana. Pale Simba wapo vijana kadhaa kama Mohamed Musa, Israel Patrick Mwenda, Duchu na wengine. Jiulize, ni mara ngapi anawapa nafasi kwenye kikosi chake cha kwanza? Hakuna. Roberto ni kocha ambaye alikuwa anapelekeshwa na presha ya nje ya uwanja kiasi cha kushindwa kabisa kuwaamini akina Mwenda mbele ya Kapombe. Peter Banda hadi akamtema kabisa. Kiufupi, Roberto hakuiangalia kesho ya Simba. Hakuna maendeleo kama hakuna tumaini kwa vijana. Alichokijali ni kutafuta matokeo kwa kuwatumia wale wanaotumika kila siku. Nikazie hapa kidogo. Vijana kupewa nafasi ni muhimu sana. Kwanza, kikosi kinakuwa kimebalance hasa kwenye work rate ya timu. Wastani mzuri wa umri huleta game intensity nzuri na kubwa kwa muda mrefu zaidi. Hapa Mr. Objective alipotea vibaya.
Tano, alishindwa kubuni na kuendeleza vipaji vya wachezaji wake.
Yanga ya msimu 2021-22 ilibeba ubingwa kwa nguvu ya wachezaji viraka. Mchezaji kiraka ni mchezaji anayeweza kutumika zaidi ya namba moja na akafanya vizuri kabisa. Kocha Nasreddine Nabi aliwatumia wachezaji kama Yannick Litombo Bangala kutoka eneo la ulinzi na kumtumia kama beki wa kati. Hii ililipa. Nabi alimtumia Feisal Salum Abdallah kama namba 10 nyuma ya mshambuliaji kutoka kumtumia kama kiungo wa ulinzi na bado ililipa. Lakini pia alimtumia Dickson Job kama beki wa kulia kutoka kutumika kama beki wa kati, nayo ilimlipa. Usije ukasahau alimtumia Kibwana Shomari kama beki kushoto kutoka beki kulia, hii nayo ilimsaidia sana. Alimtumia Faridi Musa Marik kama beki kushoto kutoka kumtumia kama kiungo wa kati na winga pembeni, na hili lililipa zaidi. Huu ni ubunifu wa kocha. Kocha mzuri ni yule anayeona kilichopo ndani ya mchezaji ambacho hakijawahi tumika kwa faida. Robertinho alishindwa kuibua vilivyojificha kwa wachezaji wake. Yeye aling'ang'ana na jinsi wanavyotumika kawaida. Matokeo yake ni timu kuonekana kuwa ina kikosi kifinyu.
Nikwambie tu kuwa upana na ufinyu wa kikosi ni matokeo ya ubunifu wa kocha husika. Kocha asiye mbunifu atashindwa kuona sifa za ziada na utajiri wa vipaji vya wachezaji wake. Hili nalo ni eneo lingine Bwana Roberto Oliveira alifeli.
Twende tugeuze upande mwingine wa shilingi.
Binafsi nilishtuka nilipoona taarifa kwa umma juu ya kutimuliwa kwa Roberto. Kilichonishtua sio kwamba namkubali sana au ana takwimu nono sana, hapana. Kilichonishtua ni hatima ya Simba katika mazingira kama haya. Unakumbuka enzi za Didier Gomes da Rosa? Yes, Simba ilimtimua katika mazingira sawa na haya. Wakamleta Muhispania Pablo Franco Martins. Unakumbuka nini kilitokea? Pablo alianza kwa kufuata mbinu za Gomez katika mechi 10 za awali. Baada ya hapo timu ikaenda Mapinduzi Cup. Huko Pablo akatambulisha falsafa yake, falsafa ambayo ilimwezesha kubeba ndoo ya Mapinduzi. Aliporudi Pablo alidhani falsafa yake imeshakolea kwenye kikosi chake. Kilichomkuta ni kupoteza alama 8 kwenye mechi 3. Alitoka sare na Mtibwa Sugar, akafungwa na Mbeya City na Kagera Sugar. Mbio za ubingwa zikaishia hapo. Katika michuano ya Azam Sports Federation Cup alifungwa na Young Africans pale CCM Kirumba, na kule kimataifa aliishia robo fainali Shirikisho Afrika. Tukasema wamekufa kiume. Simba ikamaliza msimu haina kocha mkuu, haina kombe lolote zaidi ya Mapinduzi. Mazingira ya kumwacha kocha katika nyakati kama hizi kwa Simba huwa sio salama sana. Matokeo yake huwa ni kushindwa kwenda mbali katika kila mashindano. Acha tuone msimu huu utakuweje. Niambie hapo chini, wewe unaonaje? Roberto kaonewa au alistahili? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.